Miaka 11 tangu kuidhinishwa kwa katiba ya mwaka 2010, wanawake nchini wangali wanalalamikia utekelezaji wa sheria ya uwakilishi wa kijinsia.
We are still on this journey, preparing women, getting women to be in leadership and in parliamentary and of course county assembly leadership. And it is a journey that we have to continue being present in.
Wakizungumza leo Nairobi katika hafla ya ufunguzi wa kongamano la siku mbili la viongozi wanawake nchini, viongozi hao wakiongozwa na kinara wa NARC Kenya Martha Karua wameendelea kukashifu wanaohujumu juhudi za kutekeleza katiba.
As we all know, we are now at a point where the focus is on the implementation of the Constitution.
And we have to worry about what to do to ensure that we implement our constitution and that we increase the numbers.
Mbunge wa Suba Millie Odhiambo ametamaushwa na kutupiliwa mbali kwa rufaa ya BBI, kwani kulingana naye ingeleta afueni kupitia mapendekezo yaliyolenga kuwezesha utekelezaji wa sheria hiyo ya uwakilishi wa kijinsia.
I think people were more focused on the political climate around BBI, but did not think about the implications in relation to minorities and to marginalized groups like women, because it kind of sounded a death knell for that category.
Hata hivyo, kwa jumla wanasema katiba ya sasa imetekelezwa kwa kiwango cha kuridhisha.
That we can criticize the president and get away with it. We can criticize the executive and get away with it. And when some of them try to do excesses, they are checked. So our constitution, if you compare with where we're coming from, yes, there has been improvement.
Kabla ya kuondoka afisini mwaka jana, aliyekuwa jaji mkuu David Maraga alimshauri Rais Uhuru Kenyatta avunje bunge kwa kukosa kuafikia sheria ya uwakilishi wa theluthi moja ya jinsia moja. Philip Murutu, K24, saa 1.